DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.
Kwa jina naitwa Darius Damas, ni afisa ustawi wa jamii mkuu kutoka Wizara ya Maendeleo ya Jamii, Jinsia, Wanawake na Makundi Maalum, lakini kwa sasa ni meneja wa mahabusu ya watoto Dar es Salaam. Nimefurahishwa sana na mafunzo haya ambayo yameandaliwa na mkoa kwa kushirikiana na shirika la SOS Village. Kwa ujumla ni kwamba wizara yetu inaratibu mpango kazi wa taifa wa kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto, na kama wizara tumekuwa mstari wa mbele kwa kushirikiana au kwa kuratibiwa na ofisi ya Waziri Mkuu. Utekelezaji wa mpango huu unashirikisha au unajumuisha wizara mbalimbali za kisekta. Kwa hiyo tumeratibiwa vizuri katika awamu ya kwanza, na sasa wizara kwa kushirikiana na serikali kwa ujumla imeandaa mpango huu awamu ya pili. Kwa ujumla, kamati ya mkoa wa Dar es Salaam ni miongoni mwa kamati mbalimbali za mikoa katika mikoa mbalimbali, na jukumu lake kubwa ni kuhakikisha kwamba mpango kazi huu unatekelezwa katika halmashauri zote tano za mkoa wa Dar es Salaam, na ili wanawake na watoto wabaki kuwa salama katika maeneo mbalimbali. Utekelezaji wa mkakati huu ulikuwa katika maeneo sita, ambao eneo la kwanza ulihusu kuimarisha uchumi wa kaya, na eneo la pili ilikuwa ni mila na desturi, eneo la tatu ni mazingira salama, eneo la nne ni kuimarisha familia, makuzi pamoja na maendeleo ya watoto, eneo la tano ni utekelezaji na usimamizi wa sheria, eneo la sita ni kutoa huduma kwa waathirika au wahanga au manusura wa vitendo vya ukatili, eneo la saba ni mazingira salama shuleni na stadi za maisha, na eneo la nane ilikuwa ni mfumo mzima wa uratibu na ufuatiliaji. Katika maeneo yote hayo, katika utekelezaji wa awamu ya kwanza wa miaka mitano, karibu kila eneo limefanyiwa kazi, kwa maana ya kwamba sheria zimefanyiwa marekebisho, miongozo mbalimbali imetolewa, lakini kuna katika eneo la utekelezaji na usimamizi, katika eneo la utoaji wa huduma kwa waathirika tayari tuna nyumba salama zimejengwa, zimepatikana, tunayo one stop center, vituo vya kutoa huduma za mkono kwa mkono, lakini pia wenzetu wa jeshi la polisi pia madawati mbalimbali yameanzishwa. Kwa hiyo nitoe wito kwamba sasa kilichobaki ni kuanza kujipanga kwa ajili ya utekelezaji wa awamu hii ya pili, ambapo msisitizo mkubwa ni kuzuia vitendo vya ukatili visitokee kwa kuwawezesha wananchi, kuwezesha wanajamii, kuwezesha kamati zote za MTAKUWA. Na kwa sasa nitumie fursa hii kutoa wito kwa Watanzania wote, kwa wenye viti na makatibu wa kamati zote nchini, kwamba tuhakikishe kwamba ukatili katika nchi yetu unapungua, ukatili katika nchi yetu unamalizika, lakini kwa wale ambao tayari wameshapata madhara tunawahudumia katika misingi ambayo inazingatia haki za binadamu, inazingatia utu wa huyo mtu, na akiwa kwenye vituo vyetu anakuwa salama. Naomba niwatakie kila laheri katika utekelezaji wa mkakati wa awamu ya pili ambao tunatarajia utazaa matunda makubwa, na fedha ambayo imekuwa ikitumika kwa ajili ya ukatili basi itatumika kufanya kazi nyingine, kwa sababu tayari ukatili tutakuwa tumeupunguza au kumaliza kwa kiasi kikubwa.
Mimi ni Martin Chua, ni mwezeshaji wa mafunzo ya MTAKUWA na leo tulikuwa Dar es Salaam. Tunawezesha kamati ya kutokomeza ukatili dhidi ya wanawake na watoto ya mkoa wa Dar es Salaam. Na mafunzo haya yamelenga kuwapa uwezo wa wajumbe waweze kupeleka elimu kwa jamii kuweza kuzuia matukio ya ukatili dhidi ya wanawake na watoto. Na sasa tumeongezea wanawake, watoto na wanaume. Kwa hiyo hata mwanaume sasa tumwache nyuma, kwa sababu tunaanza kuona takwimu za wanaume kufanyia ukatili zinaongezeka pia. Kwa hiyo tunajumuisha na wanaume pale. Tumefundisha mada nyingi, lakini mada muhimu sana ilikuwa ni aina za ukatili, lakini na majukumu yao. Majukumu yao ni yapi kulingana na muongozo ule wa MTAKUWA? Tunafanya kitu gani? Tunaamini kabisa kwamba kamati hii ikiweza kuiva vizuri kwenye mafunzo haya, basi itashuka chini na kupeleka elimu hii kwenye kamati za chini, lakini pia kusimamia zile kamati za chini ili kupunguza vitendo vya ukatili hapa nchini. Na kamati hii ina wajumbe tofauti tofauti kutoka mahakamani, kutoka kwenye elimu, kutoka kwenye afya, kutoka kwenye idara za polisi. Kwa hiyo tukifanya kazi kwa ushirikiano hivi, maana tunazuia ukatili usiendelee kutokea katika maeneo ya jamii. Mafunzo hayo pia pamoja na kwamba tunatekeleza MTAKUWA, lakini pia umeona nikigusia sehemu fulani za malezi. Kwa hiyo nimegusia kidogo mpango wa taifa jumuishi wa malezi, makuzi na maendeleo ya awali ya mtoto, ikiwa pia ni mwanzo kuwaandaa timu hii kufundishwa sayansi ya malezi na makuzi ya watoto, ili waweze kusimamia pia malezi na utunzaji wa watoto katika jamii zetu, ili kuandaa Watanzania bora wa baadaye watakaoshiriki kujenga taifa lao hapo baadaye.
Kwa hiyo mafunzo kama mkufunzi, naamini kabisa kwamba tunaunda kundi kubwa la Watanzania ambao watakuwa na uwezo na uelewa wa kuweza kusaidia Watanzania wengine kuondoa vitendo vya ukatili, lakini na kuboresha malezi ya watoto wetu hapa nchini.
Naitwa Chila Moses, ni katibu tawala msaidizi mipango na uratibu, ofisi ya mkuu wa mkoa. Tunashukuru tumeweza kufanya kikao cha kamati ya MTAKUWA, na kwa minajili ya kikao niliweza kumwakilisha katibu tawala wa mkoa wa Dar es Salaam Dr. Toba Mvivila ili kuweza kukifanya na kukiwezesha kikao hiki kiweze kutekelezeka na kiweze kufanyika katika muda uliopangwa. Kama mnavyofahamu, kikao cha MTAKUWA kinadili sana na hasa ulinzi wa mwanamke na mtoto. Kama mnavyojua, jiji la Dar es Salaam pamoja na majiji mengine yanapata sana tabu katika ulinzi wa mtoto, hasa wanafunzi ambao wako katika shule za msingi na sekondari. Kwa sisi kama mkoa wa Dar es Salaam lazima tuweke mkakati madhubuti kuweza kuona ulinzi wa mtoto hasa anapokuwa shuleni, kabla ya kuwa shuleni na anapotoka shuleni kwenda nyumbani. Kwa hiyo tumeweza kujadili katika mapana yake pamoja na wadau wote waliokuwa wanahusika katika kikao hiki, kuanzia viongozi wa dini, viongozi wa mashirika yasiyo ya kiserikali, viongozi wa kijamii pamoja na watumishi wa serikali ambao wote kwa pamoja tunahusika katika kulinda afya ya mtoto na afya ya mama. Kwa kweli kikao kimekuwa kizuri na tumekubaliana sasa tunaenda katika ngazi za kimsingi kwenda kukagua katika shule zetu, kwenda kwa wanafunzi mmoja mmoja ikibidi, shule moja baada ya shule nyingine, pamoja kukutana na kamati za shule pamoja na wazazi, kuweza kuona huyu mtoto wa Kitanzania ambaye kesho ndo anakuja kuwa productivity katika kueleza na kuendeleza mambo mazuri ambayo Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan ameanzisha na anaendeleza. Hizi standard gauge tunazozijenga, atakaye kuja kuwa dereva baadaye ni huyu mtoto sasa hivi. Hizo hospitali tunazojenga, atakaye kuwa daktari ni huyu mtoto sasa hivi. Kwa hiyo nawaomba na nawasihi wa Tanzania wenzangu tuungane kwa pamoja kuunga mkono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan katika kumlinda mtoto pamoja na mama katika kuleta maendeleo ya Tanzania.
DSM Ustawi Digital, jamii yenye ustawi, furaha yetu.